Baada ya kuibuka sakata la kina Halima Mdee, wadau mbalimbali nchini wameweza kupendekeza mapendekezo kuhusiana na viti maalum, wabunge wa viti maalum, kwamba hiyo hatua iweze kufutwa. Sasa wadau wa siasa wamependekeza kufutwa kwa nafasi za ubunge wa viti maalum kwa kile kinachotajwa nafasi hizo zinachangia ukatili, hazileti dhana ya usawa wa kijinsia na kuigharimu serikali zaidi ya bilioni 200 kila baada ya miaka 5. Pendekezo hilo limetolewa siku ya Jumamosi Mei 25, 2024 katika mdahalo wa wazi wenye lengo la kujadili mchakato wa kupata katiba mpya ya Tanzania ulioitishwa na chama cha mawakili Tanganyika TLC. Hata hivyo, alipopigia simu kuzungumzia mapendekezo ya kufutwa nafasi ya ubunge wa viti maalum, Halima Mdee ambaye ni miongoni mwa wanufaika wa nafasi hizo amesema sina comment. Mwenyekiti wa bodi ya Jukwaa la Katiba Tanzania Dr. Ananilea Kialia amesema nafasi za ubunge wa viti maalum zilianzishwa kwa mujibu wa ibara ya 66 kifungu cha kwanza B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na ziliwekwa kwa kipindi cha mpito kutokana na uwakilishi mdogo wa wanawake. Hata hivyo, Dr. Kialia amesema hali inabadilika tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Wanawake wanachangamka na wanachangamkia fursa. Viti vya wanawake vilivyopigania kwelikweli, lakini viliwekwa kwa transition kwa muda, kwa sababu wakati ule miaka 1970 hadi 1980 utafiti ulionyesha wanawake walikuwa wanaogopa kwa sababu mfumo ulikuwa unaonyima kufanya kazi nje ya nyumba. Hata hivyo, amesema tangu kuanzishwa kwa vyama vingi nchini vimeshuhudia wanawake wengi wanakuwa viongozi katika ngazi mbalimbali, hali inayoashiria lengo la nafasi hizo za viti maalum limetimia na hakuna haja ya kuendelea navyo. Dr. Nkya ambaye pia ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake na watoto amesema uzoefu unaonyesha kuna udhalilishaji kwa wanawake wanaogombea nafasi za viti maalum ndani ya vyama vya siasa, huku baadhi ya viongozi katika vyama hivyo wakivitumia kwa maslahi yao binafsi. Katika kuvipata vinakuwa kambinde, wanavipata kwa njia ya unyanyasaji, ni wachache wanavipata kwa njia halali. Pia wana fursa sawa na wabunge wa kuchaguliwa majimboni, mfano nafasi ya waziri mkuu hawezi kuingia mbunge wa viti maalum. Huku akitaja idadi ya wanabunge wa viti maalum bungeni ifikia 113 wanaoigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 200 kila miaka 5 baada ya uchaguzi. Dr. Nkya amesema wabunge hao pamoja na kutoa jibika kwa wananchi pia wanajiingiza serikalini kwa matumizi yasiyohitajika. Amesema Jukwaa la Katiba linapendekeza kufutwa majimbo, badala yake wawakilishi wa wananchi bungeni wapatikane kutoka kila wilaya, kuzingatia jinsi wanawake na wanaume na watu wenye ulemavu wapatiwe nafasi 5 za uwakilishi bungeni. Amesema endapo wilaya zingeteua kwa majimbo, idadi ya wabunge itapungua kutoka wabunge 393 hadi angalau wabunge 276. Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Deus Kibamba, mwarobaini wa changamoto ya viti maalum bungeni uondolewe kwa kuanzishwa kwa mchakato wa katiba mpya. Kibamba amesema ili kufikia hayo yanayosemwa, katiba itakayoanzishwa itakuja pia na mapendekezo ya kufumua na kupunguza mamlaka ya rais iwapo ya uteuzi na kuyarekebisha kwa wananchi. Amesema hilo limefanikiwa halihitaji ustawi wa kisiasa bali kijamii. Kuna shida ya kubwa pale rais mmoja mmoja anaporidhia kwamba ameongoza nchi kwa awamu moja, sasa anaingia awamu nyingine. Kuna shida gani nikisaidia nchi yangu kupata katiba mpya? Amesema akikumbuka na upinzani mkubwa kutoka ndani ya chama chake. Amesema anatamani siku moja atoke rais atakayetangaza kwamba anaandaa kipindi cha mpito cha kufumua na kufanya mageuzi makubwa ya kikatiba, huenda itapatikana. Tunapata rais anaridhia kurejeshwa kwa mchakato wa katiba mpya, lakini haurejeshwi na ananyamaziwa tu.
Tupo kwenye kitendawili cha kutengua kwa sababu hao wanaomsaidia ndio hao hao wanaona katiba mpya itakayokuja itaondoa unono wa madaraka walionayo. Wakati huo huo, mwenyekiti wa TLC kanda ya Ziwa Stephen Kitale amesema mchakato wa mabadiliko ukianza kushughulikiwa upungufu wa kisheria uliopo kwenye taasisi likiwamo bunge. Mapendekezo haya yatasaidia kujenga msingi imara wa katiba inayozingatia matakwa ya wananchi na kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Ni rai yetu kwa serikali na viongozi wetu kuyazingatia ili kuyapunguzia wananchi mizigo na kurejesha uwajibikaji zaidi. Mimi ni Ezekia Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.